Tukirudi kwenye suala la sadaka, kadri unavyotoa sadaka nyingi, aidha kwa Mungu, nikiwa na maana kanisani, sababu sema kwa Mungu zote ni njia mbili, kutoka kanisani au kutoka kwa watu ambao hawajiwezi. Katika hizo njia zote mbili, kutoa sadaka yako. Sasa ile sadaka yako ni kwamba ukiitoa unaitoa kwamba inaamua utapokea nini, au ni ya kuonyesha tu kwamba unampenda Mungu.
Yani
au shukrani, yani shukrani unamshukuru tu, au unaweza ukatoa kwa malengo vitu unataka upokee.
Mimi ninavyojua ni kwamba sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo kutoa sadaka sio sheria. Kutoa sadaka ni nature ya Mungu. Yaani nature ya Mungu mwenyewe ni kutoa.
Ikiwa ndani yetu ndio tunakuwa sisi tunatoa.
Yaani ukiona kitu chochote unachokiona, ukiona duniani hapa chochote, hata kipepeo, ni Mungu alitoa. Hizi kahawa hizi ni Mungu alitoa. Chochote kile unachoona Mungu ndo alitoa. Hadi maarifa Mungu ndo Sasa sisi kwa sababu ni sura na mfano wa Mungu, tunatakiwa kuwa tunatoa.
ametoa. Tuko tabia
Sasa tabia ya Mungu. Na hilo sio sheria.
Ile kama tabia
ni tabia ya Mungu kwa sababu wewe na Mungu mna Yaani ukimwangalia Mungu hivi ni kioo cha wewe kwamba Mungu anachokifanya unaweza kukifanya tena bila ugumu.
tabia moja.
Kwa hiyo mtu anayeleta shida kwenye utoaji wa sadaka, maana yake ni kwamba akili zake bado hazijamwamini Kwa sababu Mungu ukimwamini, hakuna mtu atakufuata nyumbani akwambia bana toa sadaka.
Mungu vizuri. Au hajamwamini kile kiwango cha kufanana, anaanza kufanana.
Wala hata kwambia kwamba uende utoe kwenye kanisa fulani ndo madhabahu kuu kama wanavyodai sasa hivi, unasikia kwamba kuna madhabahu kuu bana. Kuna madhabahu kubwa ndogo si nini. Kutoa ni mpango wa Mungu. Na maana ukiona bahari Mungu ndo alitoa. Maana alisema iwe maji yajitenge hivi na hivi ikawa. Akasema na iwe miche ikawa. Mungu ndo mtoaji. Sasa ukiwa wewe umemwamini Mungu unatakiwa uadapt ile tabia ya Mungu.